왜 죽지 않고 살아왔는지, 왜 비겁하게 숨어서 널 흔드는 건지! 가자, 서준영 만나야겠어.
안 돼요, 건우 씨.
Sasa jamaa anasisitiza sana kwamba waende, lakini binti akamuomba, tafadhali hebu usifikirie mambo ya kuonana naye, wala hata usijaribu kuanza kumtafuta.
만나지 말아요. 말아줘요. 날 미워하고 원망
Ni heri tu basi unichukie mimi, unilaumu, lakini usihangaike hata kidogo na mambo ya kufikiria kumtafuta. Kama kuna uwezekano, tafadhali hebu naomba unisikilize.
보게 한 눈으로
Anamwambia nimemuona kwa macho ulionipa wewe mwenyewe.
봤어요.
Lakini vile vile pia
그 눈으로
anasema kwa macho hayo hayo pia ndipo nakutazama na wewe.
건우 씨 얼굴 보면서 이런 말 하고 있어요.
Kwa hivyo nikisikia unasema hayo maneno,
제발 나 용서하지 마라.
naomba tafadhali basi tusameheane.
제발 버려.
Ikiwezekana achana tu na mimi kabisa.
건우 씨 맘 아프게 한 죄 평생 받을게요. 죽어서도 받을게요.
Binti alijitahidi kwa kusema ukweli katika kuhakikisha kwamba basi anajitetea kwa namna alivyoweza, na ujue kabisa alikuwa hatamani kabisa kwa namna yote ile mahusiano yake na huyu bwana yaendelee. Yani alikuwa anatamani kurudi alikotoka, pamoja na yote ambayo tulimshuhudia akikubali mbele ya waandishi wa habari, lakini kuna sehemu ya moyo wake bado inamwambia kwamba anahitaji kuendelea kuwa na mtu anayempenda sana, na hivyo alikuwa anajaribu kutafuta kwa namna moja au nyingine jinsi ambavyo angeweza kuendelea kufanya vizuri hapa pale ambapo amekosea aweze kurekebisha na mambo yapate kumuendea.
그래.
Basi mwamba akamwambia basi ni sawa, wala sitojihangaisha kuendelea kumsaka, sintahangaika kuendelea kumtafuta, wala usiwe na hofu tena, badala yake mimi nitaendelea kukusubiria wewe.
나 버려요.
Sasa cha ajabu, binti hataki kabisa kuambiwa kwamba ataendelea kusubiriwa. Moyo wake unatamani tu jamaa akubali ili aondoke. Yaani ni binti moja mdhaifu sana kwenye mambo ya mapenzi. Ukimwambia basi haina shida, mimi nitaendelea kukusubiria, nafsi yake inaona sasa huyu ataendelea kuningojea. Kuna watu wanakuwaga na roho ngumu, lakini binti hana roho ngumu kiasi hicho. Ni kama vile unyonge unyonge ndio unambana bana. Basi unaweza kuona machozi ni mengi. Kitendo tu cha jamaa kumwambia nitasubiri, hii tena inamfanya binti anapata mkanganyiko hali ya juu sana. Alafu jamaa akakazia pale akamwambia basi ujitahidi urudi. Yaani sasa hivi anamruhusu aende huko kwa mtu anayempenda, lakini anamwambia urudi. Sasa jamaa kujivutia minyama, hiyo obvious ni kawaida, lakini sasa binti ndo ana udhaifu. Na hapo alikuwa tayari ako na begi lake la nguo ashajipanga kana kwamba ni mtu anayesepa. Lakini sasa inasikitisha kuona kwamba unyonge umezidi kiasi kwamba hata maamuzi yanakuwa ni magumu sana upande wake, kuamua kwamba ameamua kuchukua hatua zake na sasa hataki kurudi tena alikotoka. Kwa hiyo basi kuna uwezekano mkubwa kwa namna moja au nyingine labda tukaona mambo yanayoendelea kwa namna moja au nyingine, pengine yakawa mambo mazuri na vitu kama hivyo. Kwa hebu tuzingatie tuone, labda pengine huko mbele huwezi jua nini kitatokea, hebu tungoje tuone. Sasa kumbuka basi kijana tayari alikuwa ameshaibuka zake mahala pale alikuwa anataka kwenda kupumzika. Baadaye alipowaona watu wawili ambao basi wote ni watu wanaowafahamu, akaamua kukatisha kona na kusepa. Lakini kijana naye moyo wake umekuwa mzito baada ya mambo aliyoyasikia. Kuna vitu vingi ambavyo vinauzingua sana moyo wake, ukizingatia kwamba basi anajua kwamba jamaa, I mean binti amekutana na mtu aliyekuwa akimpenda sana. Sasa binti akapanda taksi ili kusudi sasa aelekee kwa mwanaume wake ambaye ni wa maisha yake, mwanamke, I mean mwanaume anayempenda zaidi. Na akiwa kwenye gari hapo anaona kama muda haufiki, yani anatamani tu hata ikiwezekana apae. Fika kijijini akiwa mbio kabisa, ilikuwa ni majira ya usiku. Kumbuka aliondoka tangu asubuhi. Anafika hapo akiwa na shauku sana, akijua amemwacha jamaa peke yake hapo ndani. Sasa amefika, wote tunajua kilichotokea, kwamba angalia, anaingia pale, kijana alishasepa. Liacha bakuli la chakula hapo, akasepa zake. Hata nguo hakuchukua. Nguo zake ziko hapo.
Alishasepa. Kijana yuko zake huko. Akata mitaa. Lakini kuna hali fulani ya maumivu yanampata katika upande wa kulia chini ya tumbo mpaka anauvuta mguu. Hali ilizidi kuwa mbaya. Hii ni kusema kwamba mwamba bado hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Hali yake imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hali yake si nzuri hata kidogo. Basi ndio hivyo, bibie akageuka hapo akiwa anatazama tazama huku na kule. Hajui sasa ni wapi kijana alikoelekea. Lakini tazama, palikuwa na simu ya mkononi pia pale imeachwa. Hii ni sawa na kusema basi kijana alikuwa hataki mtu yoyote amtafute tena. Aliamua kuchagua maisha yake mwenyewe. Kumbuka huyu jamaa alishapoteza mama yake, amebaki na baba. Sasa kwa kadri alivyokuwa anaenda sana, ile hali ikazidi kuchanganya. Yaani kuna maumivu makali anayapata ya tumbo. Kwa hiyo hali yake ikazidi kuwa mbaya. Akawa ameshindwa kabisa kucontrol ile hali ya kuendelea kutembea ule umbali mrefu kwa miguu.
아픈데.
Paka akaanza kusema haina, naumwa sana.
아직.
Sema sijisikii vizuri kabisa, haina.
나.
Haya, hali hii imempata akiwa peke yake huko barabarani. Sasa hana mtu mwingine wa kumsaidia. Anasema inauma sana. Yaani anapata maumivu makali sana. Haya, ndio hivyo basi mtazamaji, unaweza kushuhudia mambo kama haya. Kafikia kipindi jamaa sasa akadondoka kabisa. Hali ikazidi kuwa mbaya. Hata kusimama sasa akawa hawezi tena. Ni nani sasa atakayemsaidia? Unajua alikuwa amepumzika pale ndani, labda pengine afadhali wangekutwa pale, lakini alishindwa kupumua, akawa ameanguka kabisa. Hali yake inazidi kuwa mbaya, macho yake kaanza kugeuka. Hatujui sasa hapo nini kitafata, lakini ndio hivyo, alidondoka barabarani na baadaye tunaona katika kituo cha afya hiki aliletwa kulazwa. Sasa ndugu zake walipata taarifa kuhusu anaendeleaje, akiwemo na Charlie kwa sababu anakuaga karibu sana na familia. Huyu ni baba yake. Sema mimi ni baba yake daktari.
수술을 해야 되겠어.
Huyu anahitaji kufanyiwa operation ya haraka. Amepasuka ini.
간파열이야?
Amepasuka ini?
준규야. 야, 준규야.
저기 우리 조카가 전화했는데 급하대. 빨리 받아. 어서.
Sasa ndo anapewa taarifa na huyu mwanamama ambaye ni anti yake Charlie kwamba amepokea taarifa ya dharura juu ya mgonjwa ambaye walikuwa wakimwangalia hapo nyumbani.
형,
Yule Kigagula akampelekea picha. Ulitaka kumuona Sun Jun-gun, sio eh? Si ndio eh? Su Junyang. Picha zake ziko kwenye hiyo bahasha. Yeye amedhamiria aharibu tu ili mradi tu basi bibie aweze kuharibikiwa mapenzi na utajiri walionao sasa upotee pia.
사연할 혜인이를 배신하는 것 같아서요.
Lakini mwamba akamwambia basi nikwambie tu, nikisema nifungue hiyo bahasha nitakuwa na msaliti haena.
혹시 생각이 바뀔지.
Kigagula akasisitiza, wewe kwa nini usiendelee tu kuwa na hii bahasha? Pengine tu uko mbele ya safari unaweza ukaja ukabadilisha mawazo. Jamaa akafikiria sana hiyo kauli, akaamua kuondoka na ile bahasha. Haya, basi akiwa amekaa peke yake anajishauri afungue ile bahasha au namna gani?
뭐하냐?
Wewe unafanya nini baba? Jang Ho.
여태 작업했어요?
야, 준규 자식이 사라졌으니 나라도 떼어야 될 거 아니야.
Sasa inabidi tutafute mtu mwingine kwa sababu mwenetu tunaona amesepa.
그건 뭐냐?
엑스파일이요.
특급 비밀 문건이라도 들어있는 거야?
아주 큰 비밀이죠.
Anamwambia hili ni faili muhimu sana niko nalo hapa, ni siri.
비밀은 밝혀줘야 재밌는 법이지.
Ah, okay. Kwa hiyo basi ni siri. Kwa hiyo unatakiwa ufungue mwenyewe basi.
내가 대신 봐줄까?
Unataka mimi nikusaidie kuangalia au?
네.
Kamwambia ndio.
너 비밀의 뜻이 뭔지 아냐?
Lakini unajua siri maana yake nini?
드러내서는 안 되는 일
Kitu ambacho hakitakiwi kufichuliwa kirahisi rahisi tu.
밝혀지게 되면
Inapokuwa hivyo kwamba kimefichuliwa kirahisi, kuna madhara yanaweza akajitokeza.
부작용이 따르게 돼 있어. 상자처럼. 직접 봐.
Haya, fungua mwenyewe au ukitaka bakia nayo kimya kimya.
영원히 봉인을.
Hiyo itakuwa nzuri zaidi.
아, 대체 어떤 놈들이야? 어떻게 얼마나 맞았길래 간이 다 파열이 되냐고.
Binti anafika pale, anasikia sauti mzee akiwa analia, akinungunika, ni nani huyo aliyempiga mtoto wangu mpaka anampasua hini?
저 지경이 되도록 그렇게 끌고 다닌 거야, 이놈아.
Na ni kwa nini nyinyi hamkumpeleka hospitali mmekuja kumwacha huko? Amekutwa huko barabarani. Binti akaanza kujishtukia, kumbe anahisi kwamba alivyoondoka kumwacha kule, labda jamaa alijikongoja kwenda hospitali mwenyewe.
어쩌자고 그랬어?
Huyu ni mwanangu wa pekee sasa na mind kinoma Charlie. Kwa hiyo unatarajia kufanya nini sasa? Unaona hata Kigagula naye yuko pale ni kulia tu. Unajuaga anampendaga sana pia kijana Junior. Charlie ndo akamfuata sasa bibie. Mbie tutafanyaje, jamaa yuko mahututi. Yuko mahututi sasa tunafanyeje? Unaona bwana. Yaani ikawa sasa ndio mambo kama jamaa Kigagula akaja.
때문이지?
Haya yote ni makosa yako.
만들어놨지?
Yuko katika hali kama hii ni kwa sababu yako wewe. Wewe ndio umemuingiza katika hii shida.
준영이,
Amekuwa katika hali ya matatizo kama haya mara kwa mara kwa sababu yako wewe.
준영이,
Nilikwambiaje mwanzoni? Nilikwambia wewe.
네가 책임져.
Kama lolote likitokea, lazima lawama zote zitakuangukia wewe.
그만 좀 해.
Hebu nyamazeni bwana. Sasa hapo anaongea Charlie. Charlie aliona kelele ni mingi sana. Maskini bibia wa watu akawa sasa unyonge mwingi, hata kuongea hawezi. Na ndio yeye aliachwaga na mgonjwa, lakini sasa naye akaondoka. Kile kiherehere, mara yuko kwa mwanaume huyu, mara yuko kule. Ndio maana mambo kama hayo yanajitokeza. Haya basi mtazamaji, nikikukumbusha, hebu zingatia kuhakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Ni mambo ya muhimu ambayo mara kwa mara wanakukumbusha sana. Mimi napenda sana nikiona kama unafuatilia na unatazama na unachokitazama unakipenda, hebu nioneshe kusubscribe. Hakikisha kama hujawahi kufanya hivyo unafanya hivyo leo. Lakini pia zingatia, hakikisha unaandika comment yako. Kama hujawahi kuandika comment, hebu jaribu kufanya hivyo leo. Lakini kama haitoshi basi mtazamaji, ningekuomba na nikukusihi pia ya kwamba tunayo channel yetu nyingine. Hii ni channel namba 2, channel ya Mr. Informer, ambayo basi nayo inahusika na mambo mbalimbali ya movie, na tunataka kuweka movie zetu tukazihamishie huko. Kwa hiyo basi hadi sasa tumeshaweza kupata subscribers 1500 baada ya kutangaza channel hiyo hapa, ambayo ndio hiyo unayoiona hapa. Unaenda pale kwenye ile sehemu ya search kama inavyoonekana hapo, andika hayo maneno hapo chini E9 Spark, search hayo maneno hapo, na kisha utaitambua channel yetu kwa logo inayoonekana kwa maandishi ya namna hiyo. Cheche pamoja na maandishi ya namna hiyo. Ile E9 ina njano, Spark ina nyeupe.
그럴 거.
Sasa nenda ka subscribe huko sasa hivi.
준영이 욕심내지 않을게요. 제발
Basi maskini binti ilibidi tu kuelekea hospitali kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kumwomba Mungu, akimwombea mpenzi wake. Naomba Mungu umsaidie, naomba uokoe maisha yake, naomba tafadhali okoa maisha yake.
안 부를게요.
Alienda akiomba hivyo sababu anaona kabisa jamaa yuko mahututi kweli kweli.
건욱 씨 상처 주지 않을게요.
Mimi siwezi kumdhuru Ganwon, siwezi.
준영이만 살려주시면.
Basi ikiwa utaruhusu huyu mtu aishi, basi nitaachana naye. Hii ndio ilikuwa sala yake.
그러니까.
Kwa hiyo tafadhali naomba uokoe maisha yake. Haya, basi akawa analia hapo machozi huku akifanya sala yake namna hiyo. Hakika unaweza kuona kabisa inasikitisha, na hata hivyo pia kijana naye pia yuko mahututi. Hatujui hata hali yake itakuwa namna gani, hatujui matokeo yatakuwa namna gani kwa namna moja au nyingine. Basi ndio hivyo, aliomba mpaka akaanguka chini, analia machozi, anatokwa na machozi. Kwa nini anapitia destiny ya namna hii? Mara kwa mara anapatwa na hali kama hii, akijikuta katika hali ya majuto, mara machozi. Ni lini binti huyu atakuwa katika hali ya furaha? Mbona hali yake ya uhusiano wa kimapenzi inakuwa ni ya kuhuzunisha namna hiyo? Baada ya kutoka kanisani katika kuomba, alielekea moja kwa moja tena hospitali.
Sasa anaogopa hata kujichanganya na ile familia kwa sababu anajua wazi upande ule kuna Kigagula ambaye hampendi kabisa. Daktari akatoka katika chumba cha upasuaji akiwapa ripoti kwamba operation imefanikiwa.
감사합니다.
Walifurahia sana, wakisema asante sana daktari. Kisha basi jamaa alitolewa huko ndani na alimuona mpenzi wake katika hali hiyo, akiwa katika hali asiyojifahamu, asiyojitambua. Hakika unaweza kuona yuko vibaya kabisa. Na yeye alishuhudia sura yake akiona amewekewa mpira wa oksijeni. Hii kidogo sasa ilimfanya bibie, kumbuka yuko na begi lake na yuko na nguo, yani bado yuko na kifurushi chake, hata hajakitua bado anakutana na hali kama hii. Kwa hiyo basi alikuwa na unyonge sana, hakuwa vizuri hata kidogo. Unaweza kuona kabisa ni hali ya kuhuzunisha alionayo na ni hali ya kusikitisha. Haya, wakati huo basi tunaelekea upande wa pili, pembezoni mwa bahari. Leo kwa mara nyingine tena tunamwona Gunwa akiwa ameelekea pembezoni mwa bahari katika kujifariji na kutafuta hali ya kutulia.
날
Sasa anasema kama umewahi kunipenda, usifungue bahasha hii wala usimtafute huyo mwanaume.
사랑하려고 하지 마.
Jamaa ile bahasha ambayo alipewa na Kigagula ili kusudi tu afungue na kuona picha za Sun Junior, aliamua kuzitupa baharini. Hakutaka kufunua zile bahasha kwa sababu pengine aliamini inaweza kuleta matokeo sio, na yeye anachohitaji ni furaha. Anataka kubaki na ule moyo wa kumsubiria binti akiamini kwamba mambo yatakuwa mazuri tu. Sasa yule Kigagula hajatulia, akampigia.
화장실?
서준영,
Vipi, umefungua hilo file?
아니요.
Hapana, sijafungua.
안 보기로 결정했.
Nimeamua nisifanye chochote.
대단하시다.
Aisee, kweli wewe ni noma.
혜인이를 정말
Kumbe unamwamini kiasi hicho?
예.
Ndio.
혜인이 꼭 돌아올 거니까.
Atarudi tu. Sasa Kigagula si anamuona hapo hospitali?
그러겠죠.
Kweli pengine atarudi.
참, 소식 들으셨어?
Lakini hata hivyo, vipi umeshawasiliana naye?
최준규 작곡가님이
Unajua kuwa Mr. Choi amelazwa hospitali eh?
뭐라고요?
Wewe unasemaje? Sasa binti anataka tu kuharibu, anasema kuhusiana na Mr. Choi ambapo wote tunajua ni Junior, kwamba amelazwa, hali yake ni mbaya, akijua kabisa jamaa yule akija hapo hospitali lazima atampata na mwanamke wake humo ndani.
받았다던. 이렇게 청승을 떨.
Vipi? Mbona ghafla unajifanyisha wewe?
들어가.
Si uingie sasa.
준영이 아버님 모시고 집에
Nitawatoa baba na mwanae, rafiki na ndugu wa Junior ili wewe uweze kwenda kumuona.
돌봐.
Sasa kwa sababu ni jambo jema kwamba na yeye anataka apate kumuona, alifurahi. Jamaa huyu ndo kafika sasa hospitali, ndo anaelekea sasa kwa sababu alishapewa taarifa wadi ambayo amelazwa jamaa. Lakini sasa angalia, wakati anataka kumuita mpenzi wake, kwanza akashangaa inakuwaje anamkuta huko hospitali. Alimuona akiwa ametoka sijui kuchukua maji kwenye birika, anapeleka kwenye chumba cha mgonjwa wake. Kwa hiyo alimfuata nyuma nyuma, akamfuata mpaka katika mlango ambao yeye aliingia. Kaelekea moja kwa moja mpaka katika ule mlango. Alipofika pale akawa sasa anajishauri kuingia. Kumbuka amepewa taarifa kwamba Mr. Choi ni mgonjwa, amelazwa.
준영아,
Bibi akaanza kusema, Junior,
이제 더는
naomba tafadhali usiruhusu kujeruhika kiasi hiki kwa ajili yangu mimi.
나 때문에
Naomba usiruhusu majeraha kwako kwa sababu yangu mimi.
이제 욕심내지 않을게.
Mimi nitaruhusu sasa maisha yako yaendelee.
네가
Nina furaha kwamba uko hai.
살아있다는 것만도
Nina furaha sana kwamba uko hai.
행복해.
Namtazama huku anamsemesha, namwambia wala sitoomba chochote cha ziada. Anaumia kweli kweli binti wakati akisema hayo maneno. Sasa wakati anaongea hayo yote, mwamba yuko hapo mlangoni. Akawa sasa anajishauri aingie au inakuwaje. Akasogeza mkono wake mpaka katika kitasa kile cha mlango. Akafungua mlango taratibu, hakuna mtu anayesikia. Akapata kumwona binti akiwa anamshika mwanaume kitandani, huku anasema Junior,
서준영,
Su Junior. Jina lile akalitamka lote alipopeleka shingo yake namna hii.
Ndipo sasa Gunwa anashuhudia wazi kwamba mtu ambaye amekuwa basi akiupeleka peleka moyo wa binti ndio best friend wake, mtu anayemfahamu vizuri nje ndani, wanaofahamiana kwa muda mrefu kabisa, na wamekuwa pamoja katika bendi yao kwa muda sasa, wakiendelea kufanya mazoezi, wako katika kampuni moja. Sasa imekuwa kuwa vipi? Huyu ndo aliambia amekufa kipindi kile na amerudi, kumbe alikuwa wakati wote wako naye. Kumbe tangu namtambulisha siku ya kwanza walikuwa tayari wamefahamiana. Kwa hiyo hapa mchizi alijisikia kusalitiwa kiasi kikubwa sana. Wao nafikiri katika episode inayofuata mchizi atakuwa katika hali gani? Atafanya maamuzi gani? Ni kitu gani ambacho ataamua kuchukulia hatua? Yote haya yametokana na Kigagula ambaye amemwelekeza jamaa kuelekea pale hospitali. Haya ni matukio mbalimbali ambayo tutayaona katika episode zinazofuata. Naona mojawapo ni harusi na bibi anaolewa. Sasa basi tukutane katika episode hiyo kwa ajili ya mwendelezo mzuri safi kabisa. Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, burudani na iendelee. Tukutane katika episode hiyo mtazamaji, na hapo basi ndo tunakuwa tumekamilisha kuanzia sasa. Tukutane katika mwendelezo episode inayofuata.